Ni asubuhi tulivu kabisa na hali ya hewa ikiwa mwanana na tena yenye kuvutia siku hiyo. Nilikuwa najiandaa kwenda shule, lakini sikuweza kwenda shule bila kumpitia rafiki yangu kipenzi Joshua, kwani nilikuwa nimeshajenga mazoea ya kupita kwao au yeye apite kwetu. Mimi na Joshua ni marafiki wa siku nyingi sana. Tulipendana na kuheshimiana kama kaka na dada, lakini hata familia zetu pia zilikuwa na ule ukaribu sana. Kwenye familia yetu tumezaliwa wawili, mimi pamoja na kaka yangu tu. Mimi nilikuwa mtoto wa mwisho katika familia ya mzee Bernard. Kaka yangu alikuwa Ulaya kimasomo, alikuwa anasoma chuo, lakini mimi nilikuwa A level, kwani yeye alipata nafasi ya kwenda nje kusoma. Kwa hivyo alikuwa ameondoka nyumbani kwa takribani miaka mingi sana. Kwa upande wa rafiki yangu Joshua, yeye alizaliwa peke yake, huku akilelewa malezi mazuri na wazazi wake, na pindi awapo shule huwa na tabia ambayo wengi wao walishindwa kumzoea. Kwa hivyo tulikuwa tunaelewana sana mimi na yeye tu. Tulishirikiana sana kimasomo kwa sababu tulisoma darasa moja. Nakumbuka sana siku moja nikiwa peke yangu darasani najisomea, huku nikiwa mpweke, walitokea wakaka wawili wakaanza kuniletea fujo mara nilipokuwa nimekaa, jambo ambalo sikupenda, huku wakilazimisha sana. Na mimi uvumilivu ulinishinda na kufumbua kinywa changu. Jamani, naombeni muondoke, sipendi usumbufu. Nilijikuta naongea kwa hasira. Hatuwezi kuondoka, hatuwezi kuondoka tukakuacha mtoto mzuri kama wewe ukae peke yako wakati huu, aliongea mkaka mmoja huku akishika nywele zangu. Niliinuka kwa hasira. Niliinuka nikitaka kuondoka mahala hapo, lakini wakanizuia kwa nguvu zao, huku wakiwa kama wanataka kunifanyia jambo baya. Lakini kama hiyo haitoshi, pia hata nyuso zao zilibadilika na kuwa tofauti na mwanzo. Nilipiga kelele kuomba msaada, kwani walinibanisha ukutani na mmoja wao akijaribu kufungua shati langu, huku nikiwa mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio. Ghafla alitokea Joshua na kunikuta kwenye ile hali. Mnafanya nini hapo nyie wajinga? Joshua aliongea kwa hasira hadi mimi niliogopa, kwani sikuwahi kabisa kumwona amekasirika kiasi hicho. Sikuwahi kabisa kumwona akiwa katika hali ile tangu tunajuana. Ghafla Joshua aliwavamia na kuanza kupambana nao. Kitendo kile kilinipa kiwewe na kukimbilia ofisini kutoa taarifa, lakini sikumkuta mwalimu hata mmoja wakati huo, kwani ulikuwa ni muda wa kuondoka na kurudi nyumbani. Nikaamua kurudi niweze kupambana na mimi ili kutoa msaada kwa Joshua. Nilishangaa sana kuona wale wakaka wakikimbia mithili wameona nyoka mkali pindi walipokuwa wakipambana. Niliingia darasani na kukuta Joshua akijiweka sawa, huku akiwa amefanya jambo la kuniokoa. Joshua alikuja haraka upande wangu na kuniuliza kama nimeumia. Vipi love, wamekuumiza mama? Hapana Jo, nilijibu kinyonge. Ghafla Joshua alinivuta kwake na kunikumbatia na kuniambia kwamba sipendi kukuona unaonewa au kupata shida wakati mimi rafiki yako nipo. Asante Jo kwa kujali. Hakika wewe ni rafiki bora sana kwangu, nilijibu huku nikitabasamu huku nikimwangalia usoni. Usijali love, twende nyumbani, muda umeshaenda sana, alinijibu huku akinishika mkono na kurudi nyumbani, wote tukiwa na furaha ya kushinda vita ile. Alinifikisha hadi nyumbani. Mbona unaishia mlangoni leo? Nilimuuliza Joshua. Ah love, muda umeshaenda sana, Wacha mimi niwahi nyumbani. Joshua alijibu huku akitaka kuondoka, lakini mimi nikamvuta mkono na kumwambia no. Hapana Jo. Basi njoo msalimie mama, yuko ndani. Joshua akakubali kuingia ndani na kumkuta mama sebuleni. Shikamoo mama, Joshua alisalimia. Marahaba mwanangu, vipi za shule? Mama aliitikia huku akienda kwenye friji na kutoa juisi na kutuandalia. Mama, mimi nimeshiba, ngoja niwahi nyumbani. Joshua aliongea huku akionekana ana haraka sana ya kuondoka. Mama alimbembeleza sana abaki, lakini Joshua alikataa. Basi ikabidi nimsindikize na mimi nikarudi zangu nyumbani. Nilipitiliza hadi chumbani nikalala, kwani nilichoka sana siku hiyo, kwani waliniumiza kiasi chake wale wajinga.